Naambiangwa ukiona cha mwenzio kikinyolewa chako tia maji. Our neighbors here Tanzanians are suffering. You see so how people were unalived in street. But people are not talking. Why are not people talking? Because our voices should be made and made and repost and repost. Yani, we have to talk because wacha nikwambie, hata sisi wa Kenya hatuko mbali sana na uchaguzi. Na ukumbuke Mr. Seseseko hayuko mbali, na usifikirie haku take notes. Usifikirie haya mambo yote unaona yakifanyika TZ, usifikirie sisi ati ni vile ni wakubwa sana hati yetu iweze kutufanyikia. Na naona Kenyans are not talking. Kenyans are not raising voice. In fact, celebrities, where are you? Why am I not seeing people, Kenyan celebrities Tanzania? Kwa sasa Tanzania, sasa ma celebrity wa Tanzania ndio mang'ombe zaidi. Yaani imefika mahali mnaona watu wa kwenyu wanauawa, watu wa nchi yenu wanauawa. You are not raising sound, you are not raising voices, you are not saying anything. Why is it not people saying anything? Why are not people saying anything? Because those people are our brothers and our sisters. What is it? Hatunanga uchuki na wao. Tunakuanga tu ile kawaida kama brothers na sisters wanakosananga, but haitawahi fika point ati tumekosana kabisa design hatuwezi nini, hatuwezi saidiana. Na we Kenyans, our brothers keepers, we have to talk, we have to say something because sasa hata ile kitu inanishangaza, watu kama Diamond na Zuchu wake tu washindwa wakiulizana who is Amanda, who is sijui fuck the Amanda, wanaona wa TZ wao wanauawa. Wacha hivyo sasa, kitu hata inikasirisha zaidi, kuna Wakenya wetu wako TZ nasikia wanaumia tu kila siku. Wakenya wenzetu wanaenda vibaya kila siku, wanateseka kila siku. Na unasikia serikali sasa, hata najiuliza embassy yetu ya Kenya, kwani MPs wetu wale wa embassy wani walienda wapi? International MPs wetu wa representative wetu, where are you? Our Kenyans are dying in Tanzania. Our Kenyans are going through a lot. Wanateseka, nasikia mpaka kwa wananyang'anywa passport, mpaka wanapigwa na wanafukuzwa. Mpaka sasa nisikia mwingine jana akisema ati alikuja akanyang'anywa ID, akanyang'anywa passport, akanyang'anywa bank account, akafosiwa kupeana mpaka M-Pesa pin, pesa ikaenda kutolewa na akaachwa kwa nyumba. Sasa najiuliza, kwani Kenyans tumefika aje tukakuwa heartless? Tunasikia Wakenya wenzetu mpaka waheshimiwa wetu mpaka akina ma DVD, kwani hawaongei na ati ndio sijui foreign minister, sijui minister wa nini? Why are not people talking? Mbona mandugu zetu wa Kenya wanateseka? Sisi hata tuna shida na ndugu zetu wenye wa TZ wenye wako Kenya, hata tuulizi wauliza kitu, wacha uze kahawa wengine wafanya mabiashara zao. Lakini mbona mandugu zetu wa Kenya wanatesekea TZ? Hakuna mtu anaongea, nobody is raising voice. Kenyan celebrity, why are you sleep? Why are you at sleep bana? Saa zile Wakenya wenzetu wanateseka TZ, nasikia tu wanauawa huko, kuuawa, wanateseka kuteseka. Ni sawa anafaa kuondoa wale immigrant wale wameenda na njia ya kujificha, lakini wale wameingia na njia ya kihalali, wengine wameoa, wengine wanafanya makazi huko, mbona mtese hawa Wakenya? Na unapata tu bado Kenyan government haiongei. Na nakwambia kama ni raia wa Amerika anatesekea ama raia wa Israel anatesekea TZ, serikali ya Israel, ya Amerika, ya India ingekuwa imekuja haraka sana. Na ujue hawatesi watu foreigners wengine, especially tu wa Kenya peke yake. And as Kenyans tunafaa kukuwa tukishikana, tunauliza mbona as our brothers wanatesekea TZ. Niliwaambia ikifika ni mahali sasa kumeanza kuleta shida, tunafaa kukua our brothers keepers. Hata hawa TZ wenyewe tunafaa kukua tunawaangalia, tunafaa kukua tukiangalia wa Kenya, wa TZ pia wao. Sahii unasikia kama in fact hata ushaisikia people, president amechaguliwa na 97% kura. Hata Ruto mwenyewe hakuchaguliwa na hizo kura zote, hakuna sababu. Kunafaa kukuwa na kura zako za opposition at least na za watu wengine, candidate wengine wawili ama watatu. Na kwani how comes nani venye Magufuli venye alikuwa anapendwa na watu alichaguliwa sijui na 13 15 million kura na venye alikuwa anapendwa, alafu nakuja kusikia wengine ati anachaguliwa na kura 32 million.
Aji na tuliona ma police station mingi sana zilichomwa, police station mingi ziliharibiwa. Kwa hivyo ni kumaanisha, nikarudi nikaona ka video fulani kameleakiwa ka wa watu wa polling station walikuwa wanajimarkia, wanaweka kura, wanamarkia mama. Nikajiuliza, mnafikiria hata sisi Kenya tuko na bahati sana tukinyamaza? Si uliona, ninasikia fununu allegedly, sijui ama ni ukweli, ati kuna mpaka sijui jeshi ama karau wa Kenya walivuka na wa Uganda walivuka huko wakaenda kupigana na waenda wakaua raia wa TZ vibaya sana. Wakenya tunafaa tuongee. Na inaambiangwa ongea penye unaona cha mwingine kikienda vibaya, ndio ikifika time yako ya kuongelelewa, ya kusaidiwa, ukiraise volume watu watasikia. Kwa hivyo Kenyans, tafadhali ongeeni, celebrities, akina watu wenye wana watu wa human right, serikali ya Kenya, embassy za Kenya, eh? MPs wa Kenya, politician wa Kenya, eh? Hata Gachagua, our truthful man, ongea hiyo kitu bana, saidieni. Dr. Ruto ako wapi? Asaidie nchi, watu wa nchi yake wapigane. Lakini acha niwaambie, tukikataa kuongea, unajua tunapimwa hata sisi. Usifikirie we are so lucky. Inaambiangwa ukiona mbuzi kuku alifurahia sana kuona mbuzi anakufa na akafurahia sana kuona mbuzi akichinjwa. Alikuwa anauliza siku itafika lini, mpaka the same day sherehe ilikuwa, kuku ndio aliwika asubuhi hiyo, amkeni mchinje mbuzi. Lakini kitu ya kushangaza, wageni walipofika walisema wanataka kuku. Yule kuku alikuwa anafurahia mwingine akiumia, yeye ndio alichinjwa. Kwa hivyo tusikuwa tunafurahia ama tunasema ni jirani. Unajua mtu hata anaambiangwa mazishi inakuanga tamu ikiwa kwa jirani, lakini ikifika kwako, mazishi kwa jirani mpaka unaambia DJ, "DJ, pull up that selector," unaambia DJ, "Rewind that selector," yani unaambia mpaka mwenye anaserve chakula, "Niongeze chakula, kwani wewe ndio umekufa?" Kwa sababu gani? Hauna huruma sababu wewe si wewe umekufa ama umekufiwa. Kitu kingine, mwenda wazimu akiwa kwa soko anachekeleangwa kama si wa familia. Kwa hivyo Kenyans, we have to speak. Na msifikirie Kenyans tuko na bahati, mjue nani Seseseko ako tu, eh? Anaangalia tu anaangalia tu venye anachukua tu marks wakuwa na ndugu yetu Msaba hapa Museveni, na nakwambia tuchunge tusijikarange na yetu kama nguruwe. Kenyans, we have to speak.